Naam, hii ni AGM MMAKUA TV na ripota wako ni Andrew Godfrey Mrope. Leo tupo katika eneo la Bagamoyo katika Beach Mass ya VIWAWA tarehe 28 mwezi wa 12 2024. Leo tupo katika Beach Mass ya VIWAWA. Karibu ungane nami mwanzo hadi mwisho wa kipindi hichi maalum cha VIWAWA kutoka hapa eneo la Bagamoyo. Nitaenda kuwauliza vijana ni yapi ambao wameenda kujifunza na yapi ambayo wameyapata kutoka katika Beach Mass hii ya 2024. Langu jina ni Mr. Andrew G Mrope. Karibu na ungane nami mwanzo hadi mwisho wa kipindi hichi maalum cha VIWAWA katika jimbo la Dar es Salaam. Na hapa nakutana na vijana mbalimbali. Naomba ni mhoji kijana huyu atueleze ni yapi ambayo amejifunza katika Beach Mass ya mwaka huu. Kijana, mapendo sana.
Daima sana.
Leo ni Beach Mass ya VIWAWA katika jimbo kuu la Dar es Salaam na kwa mara nyingine tena inafanyika katika eneo la Bagamoyo. Wewe kama VIWAWA, naomba ujitambulishe ni nani na unatokea katika parokia gani?
Kwa majina naitwa Fidelis Prosper, anatokea katika parokia ya Bikira Maria Vingunguti.
Okay, unatokea katika parokia ya Bikira Maria. Anyway, ni yapi ambayo umeweza kujifunza katika siku hii ya leo katika Beach Mass ya 2024?
Beach Mass ya leo nimejifunza mengi. Kwanza moja, nimejifunza kuhusu swala la semina, mambo mengi tuliyoongelea kuhusu vijana, kuhusu upande wa mahusiano, upande wa familia, kuishi kwenye familia, yani upande wa maisha binafsi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa leo tumejifunza mengi sana.
Kulikuwa kuna mambo mbalimbali ambayo yametokea na yanayoendelea. Wewe kama kijana una ujumbe upi kwa vijana?
Hello Tanzania, hii ni AGM MMAKUA TV. Host wenu hapa ni Oswald Gideon Mgina. Nipo Bagamoyo kwenye Beach Mass, jimbo kuu la Dar es Salaam. Naona vijana ni wengi wameshiriki, na nataka niulize vijana ni kitu gani ambacho wanajifunza ndani ya Beach Mass ya mwaka huu 2024. Ngoja nikamate kijana Mapendo.
Daima kwa vitendo.
Habari ya uzima?
Asa salama kabisa.
Utajitambulisha ni nani, unatokea parokia gani?
Okay, sawa. Mimi naitwa Paul Sylvester John Balige, natokea parokia Mtakatifu Teresia Mtoto Yesu, parokia ya Vingunguti.
Unaona yule pale naye anageuka.
Naona umeshiriki katika Beach Mass ya mwaka huu 2024. Wewe kama kijana umejifunza nini katika Beach Mass hii ya mwaka huu 2024?
Sawa, nashukuru sana ndugu mwandishi, lakini vitu vingi ambavyo nimejifunza siku ya leo, kuna mambo mengi sana, lakini kikubwa zaidi mimi nijifunza sana kwa namna jinsi ambavyo Beach Mass ya kila mwaka jinsi inavyokuwa inakuwa tofauti, inakuwa na kipekee zaidi, lakini zaidi zaidi na zaidi inakuwa ni ile namna kwamba ni namna gani jinsi unavyopokea wewe binafsi kwa kwangu mimi kwamba ni namna gani jinsi ninavyopokea. Kwa mfano naweza kusema kwamba Beach Mass kwa mwaka huu mimi nimepokea tofauti sana. Kwa namna gani? Kwa maana kwamba
Bro, niaje?
Beach Mass ni namna kumshukuru Mwenyezi Mungu ya mwaka mzima kabisa ambao Mungu amekujalia uzima wa afya tokea Januari mpaka kufikia this December.
Fanya mahojiano nawe kidogo. Fanya mahojiano nawe kidogo. Eh?
Kuna vitu vingi sana. Ukumbuke kuna watu wengi sana ambao walitazamia kwamba siku ya leo waweze kuiona, lakini wameshindwa.
Anaogopa.
Lakini sio kwamba mapenzi yao, lakini ni mpango ya Mungu.
Ngoja kwanza ifungue. Ayo kameramani umemkubali mwana.
Lakini mimi zaidi na zaidi kwamba namshukuru Mungu ameweza kunifikisha siku ya leo.
Sawa, unawaambia nini vijana ambao wamekosa siku hii ya leo na unawaambiaje kuhusu kujipanga vile na mwaka 2025?
Usiregeshe simu. Wewe simu
Of course mimi naweza nikwambia kitu kimoja. Wanaweza kuwa wamekosa siku ya leo, lakini mtu ambaye anaweza kakosa kwa sababu ambazo ziko nje ya uwezo wake, amekosa kwa sababu mazingira ya kazi, kwa sababu wengine wanafanya kazi mpaka Jumapili, you never know.
Geuza mwigizaji.
Lakini kuna watu wengine wameshindwa kutokana na uwajibikaji ya mazingira nyumbani na sehemu tofauti tofauti, wamekosa ruhusa na kwa namna hiyo.
Eh? Nani? Warekodi? Yaje.
Lakini cha kuambia ni kwamba kuna vitu vingi ambavyo sisi tumeweza kujifunza kupitia misa ya leo, semina ya leo.
Sasa tu mic hapo. Eh. Eh, una mic? Lakini hakikisha ukosei unaposhusha.
Kikubwa zaidi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa namna Mungu ambavyo ameweza kumjalia, kumpatia uhai, kumpatia maisha marefu, kumpatia fursa ya ajira, hata kama kwamba hajaweza kufanikisha kwa asilimia zote, lakini zaidi ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kumfikisha mpaka kufikia siku ya leo.
Ukishusha kidogo. Sasa tunakuwa naenda pam pam, inaenda hivi, sauti inaenda hivi. Kweli? Dada njoni kuhoji mara moja.
Nakushukuru sana kijana na nikutakie siku njema. Vijana mapendo jamani, dakika moja, dakika moja, dakika moja vijana. Mapendo sana.
Daima.
Naomba ujitambulishe, unaitwa nani, unatokea parokia gani?
Harriet Melchior, natokea parokia ya Marko Mwinjili.
Okay, Marko Mwinjili anatokea wapi?
Kigamboni.
Kigamboni sana, nashukuru kijana. Leo ni Beach Mass mwaka 2024. Wewe unaizungumziaje Beach Mass hii ya mwaka 2024?
Kwanza sijawahi kufika Bagamoyo, kwa hiyo nimefurahi sana, yaani sana, zaidi ya sana.
Okay. Je, unawaambia nini vijana ambao leo hii wamekosa Beach Mass labda kwa sababu zao mbalimbali au sababu tu hivi au sababu nyingine za kibuza, unawaambia nini vijana hao?
Napenda kuambia mwaka mwingine tena wasikose kwa awamu nyingine, wasithubutu kukosa tena.
Nakushukuru sana, nikutakie Beach Mass njema. Okay. Bana, hii ni AGM Makua TV au sio bana? Namuona brother hapa. Nataka nichukue neno moja kwa brother Mapendo. Habari ya uzima?
Salama kabisa.
Naomba ujitambulishe, unaitwa nani na unatokea parokia gani?
Mimi kwa majina naitwa Modest Richard, natoka parokia ya Mtume na Mwinjili Tegeta Masauti.
Okay.
Na pia ni mwanakwaya ya Damu Takatifu ya Yesu.
Dada, habari? Tumsifu Yesu Kristo.
Safi sana. Brother, hii ni Beach Mass ya mwaka 2024. Unaizungumziaje hii Beach Mass ya mwaka huu wa 2024?
Umepata elimu gani na utawapelekea ujumbe gani parokiani kwako?
Beach Mass ya mwaka 2024 na nazungumzia ni ina mapokeo makubwa sana ukizingatia na Beach Mass zingine zozote zilizokuja, hususani mwaka jana, mwaka juzi.
Kidogo tu, kidogo tu, yani hata hatuulizi swali kwamba eti nikuulize swali.
Tulifanyia Beach Mass hapo mbele, ibada ilifanyikia hapa, lakini makubwa ndo wanazunguka sana presha na yani maradhi anawapata kwa sababu ya vitu kama hivi hapa kwa ajili ya maisha.
Tanzania. Hii ni AGM Makua TV. Nipo ndani ya Bagamoyo na tunaona VIWAWA leo Beach Mass, au sio bana? Nataka nikamate vijana wawili watatu hapa nipate neno. Vijana Mapendo, naweza nikapata neno moja hapa?
Asante sana. Ni kitu gani sana kimekujenga sana kiimani katika siku hii ya leo hapa mjini
Unaweza ukapata.
Mapendo sana.
Bagamoyo?
Daima sana.
Naomba ujitambulishe, wewe ni nani na unatokea parokia gani?
Ni vingi sana.
Naitwa Kennedy
Kimoja hapo.
Kwanza hususani mahubiri
Fidelis, natokea parokia Takatifu Wote Kilovi.
Okay.
na pia
Fidelis. Brother, hii ni Beach Mass ya mwaka 2024.
semina, hali ya hewa ya hapa ilivyo imekaa fresh.
Pengine 2023, 2022.
Mazingira ya hapa pia yamenivutia.
Je, unaizungumziaje Beach Mass hii ya mwaka 2024?
Okay, asante sana. Je, unaweza kutuambia labda kuna kitu gani kipya umeweza kujifunza leo ambacho hukuwahi kukipata huko nyuma?
Tunamshukuru Mungu, imekuwa ni ya kitofauti zaidi, na tunamshukuru Mungu tu mengi ambayo tumejifunza kupitia semina mbalimbali na homilia mbalimbali ambazo zimetolewa
Ambacho sijawahi kukipata nyuma, siwezi nikasema uongo. Hakuna ambacho sijawahi kukipata isipokuwa
Nashukuru.
kujifunza.
Nashukuru.
mahubiri ya leo.
Pale Father Prosper ametoa semina nzuri na inaonyesha kwamba iliwashika vijana kweli kweli.
Sijawahi kupata semina kama niliyoipata leo. Hii semina ya leo nimeipata, hii semina ni nzuri sana na imenigusa kweli.
Unazungumziaje semina aliyotoa Father Prosper
Semina ya leo.
Okay, unawashauri nini vijana ambao hawapendi kushiriki matukio hasa
na semina wewe kama kijana imekugusa wapi?
Kiukweli amezungumzia vitu vingi, lakini tunashukuru
ya VIWAWA pamoja na jumuiya?
Oh, mimi hapa kwa kweli napenda kuwaasa vijana wenzangu tushiriki katika
kwa semina ambayo imetolewa leo. Sina mengi zaidi.
Sawa.
semina,
Je, utoa neno moja kwa Father Prosper?
tushiriki katika hija kama hizi zinapotokea, kwa sababu zinatokea kwa nadra.
Mungu ambariki sana, aendelee kumtunza na amjalie mema zaidi ili aweze
Sasa vitu kama hivi hapa, kijana mwenzangu, kijana kama kijana, unakuwa kijana hapati vitu kama hivi.
kuhudumia, yani kuwafundisha vijana zaidi na zaidi.
Umeona?
Neno moja kwa vijana ambao wamekosa Beach Mass ya mwaka huu 2024.
Mimi nachowashauri vijana wenzangu na washauri wajitahidi pindi wanaposikia tukio kama hili, wajaribu
Tunaombea tu kwa Mungu mwakani wajitahidi wapate nafasi ya kumshukuru Mungu.
Amina sana.
kujisogeza karibu, alafu hata katika jumuiya zao wajitahidi kukaa kujiungamanisha katika jumuiya zao ili waweze kupata vitu kama hivyo, kwa sababu vitu kama hivyo ni vitu adimu kufanyika.
Nikutakie Beach Mass njema bwana. Bana, hii ni AGM Makua TV, tunaendelea kusogea. Bla, Mapendo vijana. Ngoja nianze na dada Mapendo.
Anza na wewe.
Nianze na huyu. Poa, Mapendo bro.
Semina kama hii iliyotokea leo, tuliyopata
Daima safi
Habari ya uzima?
leo hii hapa,
kabisa.
Bana, hii ni Beach Mass mwaka 2024, pengine 2023 hujabarikiwa kuhudhuria, labda 2022 hujabarikiwa, ila unaizungumziaje Beach Mass ya mwaka huu 2024?
na kijana mwingine sasa hivi semina hajaipata. Kwa hiyo mimi nawaasa vijana wenzangu wajitahidi kuhudhuria katika matukio kama haya hapa, kwa sababu semina kama hii hapa inatujenga kimaisha na inatufundisha mambo mengi yanayohusu sisi pamoja na vizazi vyetu
Nashukuru kwamba Beach Mass ya mwaka huu kwamba imenoga sana, watu ni wengi, watu wamejaa, ya ni mzuri.
Sawa, nisahau kukuuliza unaitwa nani, unatokea
vinavyoendelea.
Asante sana. Waswahili wanasema mwenye
parokia gani?
Ya, naitwa Anoda
masikio na
Mwenye masikio na asikie.
Tanasi Mlope, natokea parokia ya Mtakatifu Karolwanga Yombo Dovya.
asante sana.
Bwana, wewe mbona kama ni ndugu yetu kabisa na AGM Makua TV.
Mungu akubariki. Amina. Shukrani sana.
Bana, kuna semina, kuna misa.
Media yetu inaitwa Kitu.
Tukija hapa kwenye semina katoa Father Prosper, unaizungumzaje semina ambao ametusherehesha Father Prosper?
Nashukuru kwamba faza wetu kwamba ametoa mafundisho mazuri ambayo kwamba kila kijana ataweza kumbadilisha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Nashukuru kwa hiyo.
Okay, unaombea nini vijana ambao wamekosa Beach Mass ya mwaka huu?
Mwakani wasikose.
Okay, nakushukuru sana, nikutakie Beach Mass njema. Bwana, hii ni AGM Makua TV, usitoke baba. Tupo wengi sana. Mimi nipo hapa vijana, hapa vijana. Mimi nipo na vijana, nipo na vijana. Huko? Yeah, tunaendelea. Usitoke hapo. Vijana Mapendo. Habari ya uzima. Jamani, nataka neno moja tu, dakika moja. Yoyote pale aliyobarikiwa. Mchague. Mani. Wewe ulianza kuchagua. Mimi nipo hapa kwa brother, samahani kidogo tunakaa hapo. Samahani brother. Mapendo.
Daima.
Habari ya uzima.
Nzuri.
Naomba ujitambulishe, unaitwa nani, unatokea parokia gani?
Jamani, naitwa Doreen, nasikia parokia ya Kibango.
Ya Kibango. Okay, Dorin, hii ni Beach Mass ya mwaka 2024, pengine 23 hujakuwepo au ulikuwepo, ila tunaizungumzia hii ya mwaka huu 2024, unaionaje Beach Mass ya mwaka huu?
Ya mwaka huu imefana, imekuwa nzuri, imenibariki kwa namna moja au nyingine.
Tunatambua kwamba Father Prosper ametoa semina nzuri na imeonekana imewashika sana vijana. Unazungumzia nini au wewe
Mimi kwenye semina sikuwepo, sijamsikia.
Usijamsikia? Okay, basi poa, mimi nakushukuru na nakutakia Beach Mass njema.
Na kwako pia.
Okay, bana, hii ni AGM Makua TV, usitoke mwanangu, au sio? Tupo hapa.